Yes, katika mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya KVZ hapa Gombani Stadium, mimi ni Alwata na nakualika uweze kumsikia meneja habari na mawasiliano wa Young Africans atueleze namna gani Young Africans tumejiandaa na mchezo huo. Meneja habari na mawasiliano mwenye raha zaidi, meneja habari mwenye mawasiliano mwenye furaha pia, maana kuna raha na furaha, tofauti ya raha na furaha unaifahamu.
Harmonize huyo, jeshi
Harmonize. Niambie, tumetua leo nimegundua tofauti kati ya raha na furaha.
ya dunia mengi, ndio tuna na furaha.
Niambie ndugu yangu, raha wa Zanzibari, raha wa Pemba wameweza kuipata mara baada ya kukiona kikosi chao. Nini tumewaandalia?
Kwanza nianze kwa kutoa shukrani kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wote wa klabu yetu Young Africans. Tulivyosema Zanzibar ina wenyewe, tulimaanisha hichi ambacho kimetokea leo. Toka Unguja mpaka tunakuja Pemba, wanayanga wamejitokeza kwa wingi barabarani, wamejitokeza kwa wingi kutupokea pale uwanja wa ndege, na miujiza mikubwa imetokea hapa kwenye uwanja wa mazoezi. Nafikiri nimefanya mahojiano na baadhi ya mashabiki ambao wamekuja hapa. Huu umati unaoona unaangalia mazoezi ya Yanga, huu umati huu umelipa kiingilio kwa ajili ya kuangalia mechi inayoendelea hapo ndani. Sitahitaja ni mechi gani, lakini kuna mechi inaendelea hapo ndani. Lakini hawa watu wamesema hapana, Yanga kwanza hatujaiona muda mrefu kuliko kinachoendelea hapa ndani. Kwa wamelipa hela zao, wana tiketi zao, lakini wamekuja nyuma. Yaani uwanja wa mechi ni hapo, nyuma ndo uwanja wa mazoezi. Watu wameacha mechi, wamekuja kuangalia mazoezi. Ni upendo mkubwa kweli kweli. Na wachezaji hawa nimewaambia training ikiisha wanatakiwa wasalimie hawa mashabiki, waonyeshe na wao kuthamini ambacho wamekifanya, na kesho waje kupambana inshallah, wawatafutie furaha watu. Kwa hiyo tuwapongeze sana mashabiki wetu kwa kweli.
Ndio. Tueleze sasa namna safari ilivyokuwa. Tumetoka Dar es Salaam, tukapita Unguja, tuko hapa, na nini ambacho wananchi wameandaliwa hawa ambao wamewacha kuangalia mechi nyingine wamekuja hapa kutazama mazoezi.
Safari imekuwa nzuri, imekuwa nzuri kwa sababu watu hawajapata mchoko sana. Tumepata safari ya boti Azam Marine, miongoni mwa boti safi kabisa, imetufikisha Unguja tukiwa very comfortable. Baada ya pale tukaenda tukala, tukashiba vizuri, tukachukua ndege mbili za kwetu, tumezikodisha wenyewe, tukaanza safari pale tukaja mpaka Pemba.
Kodi.
Kwa hiyo hakukuwa na mchoko mkubwa kiasi hiko. Lakini la pili, wachezaji ambao wamekuja wote ukimuondoa Jonas Mkude ambaye tulipofika hapa daktari ameshauri apumzike kidogo, lakini wengine wote wako fit na mnaona hapo wanaendelea na mazoezi. Maana yake Mungu akijalia kheri, kesho watakaopewa nafasi ya kucheza wataingia kutuwakilisha, kutupambania sisi mashabiki na wanachama klabu ya Yanga tuweze kupata furaha.
Insha Allah. Vipi kuhusu hali ya wachezaji wengine ambao wapo katika kikosi ukiachana na Jonas Mkude?
Tuna mchezaji kama Shadrack Boka ambaye hajafanya mazoezi pamoja na wenzake, lakini pia nilidokeza tulivyokuwa Manyara, Clement Mzize kama ana minor injury kidogo, kwa hiyo naona kama amepewa mapumziko kidogo asitrain pamoja na wenzake. Tumekuja kucheza muungano, yes, watu wapate furaha, lakini hatutaki kuriski sana kuzalisha majeraha wengi. Kwa hata baadhi ya players ambao tumekuja nao wengine wanapitia hicho kipindi cha recovery hapo, waweze kuwa fit. Kama tutakwenda kwenye hatua za mbele inshallah waweze kutupatia pia matokeo mazuri. Kwa hiyo kubwa ni kuwaomba wana Yanga waiombee dua timu yao, kesho tukapambana tupate matokeo mazuri inshallah.
Wananchi wa hapa Pemba wanatamani kusikia kutoka kwa viongozi wa Young Africans namna gani Yanga imejikita kuhakikisha inawapa furaha kwa maana ya kuchukua ubingwa. How serious Yanga ipo kwenye michuano hii?
Yanga iko serious sana na unaiona squad ambayo imekuja ni tafsiri ya userious ambao tuko nao. Na naamini Pemba ni sehemu ambayo ina support kubwa wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunahitaji kupambana na wao wapambane tuweze kutengeneza historia nzuri pamoja. Kesho uwanja unatakiwa ujae. Unatakiwa ujae uwanja wa Gombani, ushone kweli kweli, nguvu ya wananchi ionekane. Naamini inshallah uwanja utajaa. Na Yanga mnaonisikiliza ambao mpo Unguja pia, njooni kesho inshallah tuweze kushangilia kwa pamoja.
Tukiwa tunamalizia hapa Ali, mashabiki wa Young Africans hapa nje wamesoma dua sana kuiombea Yanga, lakini kuiombea furaha ya Yanga. Wamesoma dua sana. Umekuwa muumini wa kuwaambia waisomee dua Yanga ishinde, lakini Yanga pia ipate furaha. Kuna furaha ya Yanga.
Kabisa kabisa. Haya ni mambo mawili ambayo yanahitaji mtu uwe na uelewa mkubwa.
Wana Yanga wanataka Yanga ipate ushindi, wapate furaha, alafu kuna furaha pia inatengenezwa kwa kuwa Yanga. Kwa vitu vyote viwili watu wa Pemba wanavifanya. Na naamini inshallah wiki hii itakuwa ni wiki ya furaha na raha. Kwa wana Yanga inshallah tutapata matokeo mazuri ya.
Mimi nikutakie kila la kheri.
Asante sana.
La ziada unalitolea wapi? Mwenyekiti amezungumza kwamba endelea kufanya mambo yote, Yanga ipate raha pamoja na furaha. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, nyuma kamera ni William Hezen Shemoka. Bye bye.